Mike Sonko ameweza kulipua siri, siri zito, anasema aje? Ati hata kama yani anaongelelea Elvis na Claire, na Mike Sonko ako side ya Claire. Anasema Elvis ndio alikuwa na makosa. Ati anasema hata kama Elvis alilipa school fees, hiyo ni normal. Hiyo miaka yote si amekuwa akikula huyo msichana. Mimi siwezi simama na huyo boy child. Wakati kuna mtu ameumia, fees unaweza rudishiwa. Lakini wewe ukiambiwa ulipe ile miaka yote umekula huyo msichana, utamlipa aje? Eh? Huyo ni Mike Sonko anasema hivyo, na naona Wakenya wamereactia hiyo video. Kama huyu anasema huyo demu anafaa alipe fees, emotional damage, time wastage, damage she caused to Elvis' wife, so nothing can be paid. It's not all about school fees. Aya, arudishiwe gharama yake. Mike, kila mtu alienjoy. So msichana alikosa. Angejua ataolewa but arudishe pesa ya mwenyewe hivyo angekaa hivyo. Ako imagine. Aya, very stupid man. Sonko. Hii kesi imeahirishwa tumalize election kwanza. Kwani si wote walikulana muhesh? Haya, kwani msichana hakuwa na enjoy vile? First of all, according to kukulana dem for long time, obviously the boy used to drop and deposit his energy to her. Can she return all billions of sperms that Elvis deposited to her? Haya, point of correction, Mwesh, tofautisha kukula na kukulana. Imeanza kupotoka wewe. They both enjoyed. Kama ni kurudisha fees, jamaa arudishiwe basi. They enjoy both, so don't blame Elvis. Msingi ni tulielewana, sio kukula. Tulielewana anyway, ni sawa. Boy pia amekosa juu watu waamue watarudisha pesa. Huyo boy anaweza. Ai, hiyo sielewi. Haya. Aki bro, unaongeanga ukweli, angefanya hivyo please please, wanaume hata kama. Sonko ni umbwa, si hata yeye alikuwa anamwaga pia yeye arudishe tuone. I support Sonko's argument. Agreement sio hiyo. Hawezi lipa, hata tunamdai amemkula sana. Kuna mwili na pesa. Pesa inaweza kulipwa na mwili je? Utarudi vile ilikuwa? It's very painful. Kama ushawahi kanyaga kaa la moto, je, ulisikiaje? Sonko umeanza kuwa ng'ombe after kuanzisha your political party. Sonko, ambia hawa wasichana ukweli. Kama wanapenda miili yao na uzima wao, waachane na pesa za wanaume period. Uko sure aje alikuwa anakuliwa? Kukulana kwao wawili ilikuwa obvious and they both enjoyed. So saa zingine tusilalie side moja. Kijana alimkula dem, dem alikubali kukuliwa hakurepiwa. They both enjoyed period. Elvis alikula na msichana alikulwa, so hapo kwa kukulana ni draw. Lakini si wametoka draw tena mnataka pena ya nini? Unabomoa boma za watu, mbona after mnasema hatuoi? Hata wewe ni kaa huelewi kitu. Nonsense, kinasti ni 200. On higher side, so that lady deserves that punishment. Wanaume huwa hawaoni hiyo yote, ghasia tu. Hapa goat wife si anashinda kwa nyumba juu ya aibu yawa. Men hutuaibisha haki. Tumia akili wewe, unajishusha chini sana. Alikuwa anamkula ama walikuwa wanakulana? Usikuwe fala pia wewe. Boy child hakuna wa kusimama na yeye, so ukiwa mwanaume ukiua jiue tu, juu bora wewe ni mwanaume, watu wote wako kinyume chako. Fair game ni kuua wote na mwisho wewe tu. Agreement matters. Kwa mapenzi huwa ni kukulana, hapa hakuna deni. Sonko is somehow making sense. Huyu mshenzi Wa mwanaume hana heshima. But I'm happy the case will be handled by a woman judge. Huyu ataozea jela, hiyo itakuwa funzo kwa wengine walio na dhana, tabia na fikra kama hii. Kama hii ya huyu kijana gaidi. Umepea mtoto wa watu msolono all the years akiwa bado shule. Kisha unamumwagilia acid. Nani, uko na bahati, hauko karibu na mimi. Ningekupiga ngumi ikatolewa huko dunia ya wafu kumpafu kunguni kiroboto. Ah. Shetani ya mtu, how can you struggle to pay school fees then mtu unaanza madharau? Huyo jamaa ako sawa, hongera. Agreement was to marry her after school. Sonko tangu apige bwana ya msichana yake mlevi, anaona kila mtu ni son in law. Wewe Sonko hapa unatumia akili gani? Si walipendana na kila mtu alikula mwingine? Yaani walikulana, acha ujinga mzee. Is the best only the way justice can be offered na mtu kama wewe kweli. Walikuwa wanakulana boss. Kuna kitu hapa inanichanganya. Si Elvis inasemekana ako na bibi, labda msichana alikuwa anatafuta pesa arudishe. Wewe ni kumpavu sana. Unaegemea pande moja sababu ya ile issue ya msichana wako. Kila mtu ako na makosa kwa hii jambo. Mbona ule boy alichomwa na msichana hukuenda kumsaidia? Wote wako na makosa. Elvis kuacha bibi yake na watoi wateseke na kwenda kusomesha mtu mwingine eti amuoe bibi wa pili. Mwanamke naye alikuwa anatusi bibi ya Elvis kwa simu akienjoy pesa ya mume wa wenyewe. Walipata chenye walikuwa wanataka. Machozi ya bibi haijaenda bure. Rusheni mawe sasa maside chick na mabwana wanatesa mabibi zao. They both enjoyed. Before akule alikuwa amekulwa sana. Imeandikwa wapi eti ukikula mtu then unamlipa juu hakumrape? Stop taking one side, this is a mutual benefit. Walikuwa wanakulana, kila mmoja alifeel the joy of the game. Wacha zako. Tutakusalimia one day. Mbona wewe ulichukua msichana wako na gari uliompea boyfriend wake? No capacity, no lectures us. Kukulana inafaidi kila mtu, so hiyo argument yako ni ya ufala mzee. Agreement haikuwa kukulana. Elewa tatizo wapi mzee? Kwani kukulana ni pesa my bro? Umekuwa mtu mzuri lakini sasa naona hatuko pamoja sasa. But kijana aachiliwe, wako na kosa wote. But alikataa jamaa alipomaliza shule, kijana aachiliwe. Why do some people take it easy favor kupewa na mtu umkule? Si kila mtu ana participate ala. Anaweza kula sister ya huyo dem iwe payment. Na huyo ndio watu wengine wanasema apewe ugavana Machakos. Unatuambia nini wewe, wengine hata si viongozi? Kwani msichana alikuwa analala njaa? Na yeye msichana akiambiwa alipe yale makulo amekuliwa anaweza lipa? I wonder why we are arguing and she is still breathing. Huyo jamaa ameniudhi, tunafaa kuwa tunaongelelea mwenda zake, kwani shoka ilipanda bei. Miaka atalipa aje na pia sura amemharibu kabisa. I support Sonko. Of course I support you Sonko. Fee angerudisha lakini hapo kwa diameter je? Sonko unaingililianga mpaka vitu haujui uchungu yake. Usidhani kila mtu ako na uwezo kama wewe. Is Kinesh the only thing she could give? Si hiyo Kinesh Elvis angetaka angepata mwingine, na kama ni rahisi hivyo huyo dem angetafuta mtu mwingine amlipie school fees aone kama angepata. Huwezi rudisha masomo my friend, hata mimi ningemalizana na yeye, tuseme tu ukweli. Kwanza wewe tunakujua vyema, hata angeonekana. Hata kama alikuwa anamkula, it was through consent but agreement was marriage. Mbona tuna blame boy child sana? Okay, wanaume wakubalishwe kununua zile sanamu. Ladies wakae kama hiyo ndio game.
So hakuwa anaenjoy, wote wako na makosa. Si ungemlipia wewe ukuwe wa mkula, ujui vile watu hupata zao, sio kama wewe. What was the agreement? Huyu jamaa pia yeye naona ako na ufala. Unawezaje somesha mwanamke? Hawa watu si watu wa kuamini buda. Sawa, arudishiwe pesa yake na jamaa achukue acid yake. We unaongea nini? Kwani huyo msichana hata yeye hakuwa anahitaji kukuliwa? Unaongea nini sasa? Songore hapo sita kusupport cause during sex, unless it's a rape, both parties do it willingly, meaning they both enjoyed. Hata mimi hapo kwa kukula siwezi simama na wewe. Unafikiria shot moja ya sperms ni mchezo? Wewe. There is no benefit men get from sex. It's a wash wash underground undertaking. Sonko pia huwa fala kwani sex ni one way. So guys, what do you think about it? Comment hapo chini kwa comment section. Kaina.